Anasema nayaumba matunda ya kinywa. Hebu sema Mungu anayaumba matunda ya kinywa.
Mungu anayaumba matunda ya kinywa.
Kwa hiyo sasa wakati unatamka kitu, Mungu anaumba hicho kitu. Anayaumba kupitia nini? Angalia Waefeso 3. Unaona? Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hebu sema kuna nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Sasa hiyo nguvu inapotenda inakuja kuumba unachosema. Inakuja kuumba kile unachoongea. Ndipo sasa Mungu anapata utukufu. Kwa mfano ukisema chochote kilichonifunika ili nisionekane kwenye mafanikio yangu hakitaendelea kunifunika. Unajua Mungu anaumba hiyo. Anaumba hicho kitu, kinaumbika. Kama una mtoto, unaposema chochote kilichozuia nisiwe na mtoto hakitaendelea kunizuia. Na Mungu anaweza kaumba hiki ninachosema, tayari kile kizuizi kinaondoka. Sasa angalia hapa, nasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa mno zaidi ya yale tuyaombayo na zaidi ya yale tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hebu piga piga kifua chako, sema kuna nguvu fulani iko ndani yangu inatenda kazi.
Kuna nguvu fulani iko ndani yangu inatenda kazi.
Inaweza kaumba yale ninayoyasema.
Inaweza ukaumba yale unayosema.
Amen.
Amen.
Amen. Sasa unajua uumbaji unaanzia wapi? Unaanza pale unapompa Mungu utukufu. Unapomsifu na kumwambia Mungu, ninaamini unaumba kitu hiki kwenye maisha yangu. Ninaamini Mungu unaumba kitu. Anasema hapa, nami nitamrudi. Ukisoma ile tuliyosoma, nami nitamrudishia faraja zake. Si ndio? Nami nitamrudishia na nitamponya. Kwa hiyo unaposema kila faraja iliyopotea kutoka kwangu, naamini naumbika kwa upya, inakuja kutokea. Niliwahi kuongea na mtu mmoja nikasema, mara nyingi sana tunajisahau tukienda mbele za Mungu tunatanguliza mahitaji badala ya kutanguliza sifa. Badala ya kutanguliza nini? Au badala ya kutanguliza imani. Ukimwabudu Mungu ukamuinua, ukampa utukufu, ukamwambia wewe ni wewe unayeweza kuyaumba matunda ya midomo yangu, ni wewe unayeweza kutumia nguvu iliyoko ndani yangu kuyaumba. Maana yake hapa ninachotaka nikuonyeshe ni hiki. Nataka unapenda kuomba ujue kuna nguvu inayotenda kazi ndani yako, inayotimiza yale zaidi ya yale unayoyaomba, inaenda kujibu, na hiyo nguvu iko ndani yako. Ndio maana kuna kitu kimoja mtumishi alisema muda fulani kwamba kuna wengine hawataki kujua mambo yao, wanashughulika na mambo ya wengine. Yaani kwa maana nyingine ujue haki zako kwamba unaweza ukatamka kitu fulani kikawa. Shalom. Shalom. Twende kuumba, tusimame twende kuyaumba. Ijapokuwa sasa wivu ipo pamoja hapa, kutakuwa na